There seems to be an alleged problem in State House because of what Rosie Alionya had said on national television. Now, Rosie Alionya said that there is a region where this regime has already built 25,000 kilometers of road. By the way, whatever is happening in State House right now is officials are asking, who gave her those wordings? Because how comes 25,000 kilometers of roads, which seemingly are impossible to build at this period of time, who gave her those wordings? So the question is, is Rosie Alionya a propagandist or Rosie Alionya doesn't have the facts on the ground?
So tunasemanga nyani aoni matako. Huyu ndo nyani number one aoni matako. Unaona we, enda ufanye uchunguzi yako. Barabara ambao umejengwa Central na barabara wewe unatoka Western, ucompare. Uko na kilomita ngapi Western ambao iko na lami na kilomita ngapi ya Central iko na lami during Uhuru time, during Kibaki time? Ndio kuja upanue mdomo hapa. Wewe unajiita teacher Seli situ nini? Bro, rudi ufanye kazi ulikuwa unafanya kitambo, kwa sababu kitambo hukukuwa kwa siasa. Nyinyi mnamtaka huyu dem hapa, na ndugu zenyu wanafanya kazi kwa serikali, mama zenyu wanafanya kazi kwa serikali, masista zenyu wanafanya kazi kwa serikali, mabibi zenyu wanafanya kazi kwa serikali, magirlfriend zetu na boyfriend zenyu wanafanya kazi kwa serikali. Kwa nini umwambie hao watu wa resign basi wakuja upige kelele bila kupiga kelele? So teacher sijui teacher whatever. So nyinyi pia unaweza correct nani? Wrestling. Unamcorrect nani? Wewe jiangalie kwanza. Wewe ni mnafiki. Before uingie siasa, wewe ulikuwa unafanya nini? Before uingie siasa, wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe tembea Mombasa County, tembea Kisumu County, au tembea Nyanza mzima, au tembea Coast mzima, au tembea Rift Valley mzima, alafu compare how many distance of road ambao umekaviwa na lami, na uende Central compare, ndio kuja sema hapa Rosemary anadanganya watu, eh? Nyinyi mnapinga vitu kwa sababu ya kupinga. Nyinyi mnapinga vitu kwa sababu ya kuongea, eh? So wewe ni mtu wa correct mtu. Rudi ufanye kazi ulikuwa unafanya. Rudi ufanye kazi ulikuwa unafanya. Si wewe ni ndugu ya Muriga, Mariga. Rudi ukae na Mariga huko. Rudi ufanye kazi ulikuwa unafanya. Wacheni hii kumbully huyu dem. Unataka kumbully kwa TikTok, unataka kumbully kwa radio, unataka kumbully kwa TV, unataka kumbully kwa street, unataka kumbully kwa kila mahali. Wacheni hiyo fala, na hiyo fala tutabeba. Kama ni mbaya ni mbaya. Itaumana. Itaumana hapa kwa sababu vile nyinyi unaenda. Vile nyinyi unaenda, unaenda the wrong direction. Unaenda the wrong direction. So unatuambia Ruto ni mbaya, alafu change unatuambia ni akina Gachagua. So Gachagua ni change. Ni nini Gachagua alifanya tuone change yake? So Matiang'i ndio change. Ni kitu gani Matiang'i alifanya tuone change yake? So kupaka gari ya shule rangi ya yellow na kuchunga mtihani ya watoto. Walichunga mtihani ya watoto. Hiyo ndio sasa change unatuletea hapa. Haya, Kalonzo, change gani unatuletea? 45 years in government. Change gani umetuletea? Haya, Sifuna, change gani umeleta? Talking too much ni change. Kwa hiyo kukuwa smart kwa debate ni change. Kuuliza magavana maswali hiyo ni change. Wacheni kubeba watu ufala bwana. Watu si watoto bwana. Huyo ni bullying nyingine.